Naomba ni testify hapa kwenye kipindi hiki kama unaniruhusu. Kuna jambo nilikueleza, jambo fulani. Unaruhusu niliseme?
Liseme.
Mtu yule alonipigia simu, unaruhusu niseme?
Liseme.
Okay. Kwa mfano kuna mtu hapa anatangaza namba simu na nitatangaza tena na siogopi. Kuna mtu amenipigia simu usiku, ilikuwa kama saa 8. Akajitambulisha kwa jina la Zuberi kama sijasahau.
Sasa hiyo iweke wazi kuwa ni juzi, bado tumeanza kurusha kipindi.
Juzi.
Ni jana.
Usiku wa jana kuamkia leo Ndio amenipigia simu.
Kuamkia leo. Sasa okay,
Juzi ndio tulirusha kipindi na tukatangaza namba. Sasa huyu mtu akaniambia mimi nimekupigia simu nataka kukuchukua. Akasema alafu jina lako sijalipata vizuri, unaitwa nani?
Anakuuliza.
Ananiuliza, nikamwambia naitwa Meshak. Meshak, nilikuwa nasikia sikia tu jina la Hassan Hassan, unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Meshak.
Yeye yuko wapi?
Yeye alijitambulisha yuko Marekani. Alisema yuko US.
Na namba ile ilikuja ni ya nje.
Namba ya nje kabisa.
Okay.
Namba ya nje kabisa. Sasa akanambia nimeona unazungumzia hivi na hivi, akataja yale mambo ambayo nilikuwa nazungumzia kwenye kipindi kilichopita. Akasema kwamba yeye comment yake ni kwamba anaona kama ninadhalilisha Uislamu, lakini akasema mbona unaongea mambo haya unaweka hadharani? Na hivi yani kama kuna kitu kimemsibu. Sasa mimi nimekuja kukuchukua. Akaambia umekuja kunichukua vipi? Kitu ishara pekee iliyotokea nikiwa pale nyumbani ni saa 8 usiku. Bahati nzuri nilikuwa na mdogo wangu na alikuwa hajalala. Saa 8 usiku umeme ukawa kama umeisha luku kwangu. Nyumba ninayoishi ni kama apartment, tuko wapangaji wawili tu. Na najitegemea hiyo nyumba ya sasa hivi. Najitegemea na huyu mwingine anajitegemea. Sasa umeme ulizima ghafla, yani kama sekunde 30, kama si dakika moja. Yani ulizima ghafla, nikasema ni luku. Wakati simu iko hewani, akaniambia umeona hiyo? Nikachungulia dirishani, majirani nyumba zote zinawaka umeme na kwa jirani yangu umeme unawaka, alafu karudi. Ndio akaniambia vitu ambavyo nimemwambia acha niseme, na kama unanitazama tena naomba kupitia kipindi hiki nikwambie we ndugu. Iko hivi, hilo ni jaribio dogo katika majaribio ambayo umewahi kufanya. Na kama kwako ni kubwa, mimi nikwambie hilo ni dogo katika ambayo mimi nimewahi kufanya. La kuzima umeme tu na kuwasha na huko nje, hilo ni dogo mno katika ambayo niliwahi kufanya. Jambo la pili, Mungu wangu ni mkuu kuliko wewe. Sasa jaribu tena na kuruhusu, jaribu tena, ila ukajaribu ukiwa umeandika mirathi, wewe una hakika unaacha mirathi kwa watoto wako, ndugu zako, kwa sababu utakachokifanya sasa hivi wewe unataka mimi unichukue wewe ndio utakayeondoka. Jaribu tena. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatokea. You see? Ni mambo ambayo yanatokea na unaweza ukaona kama mtu anaweza kuandika comment, maanake kama angekuwa na ujuzi angefanya kama huyu bwana Zuberi alivyofanya.
Yeah. Anaitwa Zuberi.
Yeah.
Zuberi bwana, mimi sihusiki. Ndo anatupa tu ushuhuda.
Wewe wala usipeleke mshale kwa yoyote, mshale wako elekeza kwangu.
Mimi sipo. Mimi sipo bwana.
Narudia tena.
Yuko mwenyewe peke yake hapo.
Naitwa Meshak.
Mimi niko mbali nyumbani kwangu huko.
Naitwa Meshak. Narudia tena, kama unataka kuloga kwa jina, nakupa majina yangu kamili. Naitwa Meshak Salum Omar. Andika, wape maafriti minajini, wamezeshe kabisa tumboni, watume, alafu uone watakavyokupasua wewe. Wewe ndio utakayepasuka na hautaishi. Nimemaliza, sitazungumza tena. Kwa kama kuna mtu mwingine yote anafikiria yule bwana mdogo nitamtenda ubaya, tumeshapita kwenye majaribio mengi. Unaona leo niko kwenye kamera hii, nimeshavuka mengi sana ya kimwili. Waliokuja mwilini walishindwa, wakuniroga wakashindwa, na leo ninaendelea mbele na bado nitaendelea sana, kwa sababu nina Yesu.
Wanakushindwaje?
Yesu alishakufa na akafufuka ili mimi nife ummalize huyo ambaye mimi niko ndani yake. Mimi niko ndani ya Yesu. Yesu yu ndani yangu. Kwa hiyo ukitaka kunipiga mimi, kwanza umweze huyo Yesu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Jambo la pili, Yesu amenihuisha. Mimi si mtu wa kawaida. Unapotaka kufanya vitu visivyo vya kawaida, ninakuwa mwali wa moto. Kwa hiyo ukija utateketea. Wakati wewe unataka kufanya vitu visivyo vya kawaida kwangu, ninakuwa nguzo ya chuma. Ukija unapasuka. Wakati unataka kufanya vitu visivyo vya kawaida kwangu, ninakuwa boma la shaba. Ukija unasambaratika.
Yani whatever, kwa namna yote ile utakayokuja, vile vile ndivyo utakavyokutana. Kwa hiyo my brother, my sister, kama una usihiri mkubwa, hata kama unazamaga chini ya bahari, wenzako tunazijua bahari zote na vina vyake, tulishapita na leo tuko hapa. Sasa kitakachokupata nimesema, andika mirathi. Acha hiyo, tushatokewa na mashetani, si wanadamu. Mimi nimeokoka, nimeshapitia mambo mengi. Mashetani wanakuja na kama nikufa ningekufa mapema. So nilishinda hiyo yote. Kwa hiyo hawa wanao comment ninajua wana hasira, wamekosa la kunitenda. Kwa ile hasira naimalizia kwenye comment, sababu wanaona kuna dini imeguswa hivi, huyu jamaa anachanganya uchawi na dini vile. Ukweli ni ukweli, utasemwa. Isingekuwa ukweli nisingekuwa na ujasiri wa kusimama hapa. Narudia tena, nasema isingekuwa kweli nisingekuwa na ujasiri wa kusimama hapa, kwa sababu labda kuna mtu angekuja kusema yathibitishe. Mimi nina vitabu lundo, nitakumwagia vitabu hapa, nakwambia haya, kataa hii hapa, na uje msomi, uje msomi, kataa hiyo hapa. Kwa hiyo hiyo niendelee sasa na hawa wamama, kwa sababu nilikuwa najaribu kuelezea na hawa wanao comment mimi hawanisumbui. Mtu atakuja kwambia anasoma bila hukumu, anasoma bila tanwin, anasoma bila, inaonekana mambo ya nahau hapo haiko vizuri, mambo ya sarafu, mambo ya balagha, mambo ya maan. Wewe sikiliza, yote hayo tunayajua.
Aya, mimi nimeihusisha hiyo kwa watu ambao wanaweka comment, kwa sababu mtu ambaye anaweka comment ambaye anasema kwamba anakupinga, maanake kuna kitu pengine anakijua zaidi. Usipinge kwa kusema tu ni uongo ukiwa hauna uthibitisho juu ya kile ambacho mtu kakiongea, aidha ni wewe au ni mtu mwingine ambaye ashawahi kupita au ambaye atakuja, kwa sababu lengo ni kujifunza.
Unapinga.
Na hapa kwa sababu mimi natambua uko wewe Muislamu, lakini uko wewe Mkristo. Litapozungumzwa jambo lolote vibaya kuhusiana na Ukristo, atatokeza Mkristo ataongea hiki hakiko sawa, lakini atasema hakiko sawa kwa sababu hiki na hiki na hiki, na athibitishe pia. Na atakuja mtu ataongea kitu kuhusiana na Uislamu ambacho pengine wewe kinaweza kisikufurahishe, lakini kwenye kuto kukufurahisha kuna vitu viwili. Inawezekana ni wewe ni kweli kuna vitu kumbe huvijui, ulikuwa unaamini vitu vingine, ndio maana sasa naona unapata ujasiri wa kupinga. Au inawezekana wewe ukawa una elimu kubwa, unafahamu zaidi hayo mambo, kwa hiyo sasa unaweka hiyo comment yako ya kupinga hilo swala. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Kwa kama unapinga kweli, usipinge tu kwa kusema ni uongo, ni nini ni nini ni nini ni nini ni nini ni nini ni nini. Toa, yani kwa sababu tunataka tujifunze. Ukiongea wewe na mwenzako atajifunza, Muislamu mwenzio atajifunza na Mkristo mwingine atajifunza pia. Na kwa sababu sisi wote ni wanadamu, imani tu ndo zinatutofautisha.
Yeah. Tofautiana kabisa.
Lakini ukitoa masuala ya dini, rudi tu katika ubinadamu wa kawaida, hatutaki kugombana.
Serious, ni kweli.
Kibinadamu tu kawaida kabisa, ukitoa imani, sio Ukristo, Uislamu, sisi tuko sawa. Yaani haiwezekani watu wawili Mkristo na Muislamu wakaumbwa na miungu wawili tofauti. Kuna kitu kimoja hapo. Hizi zingine ndo zimekujaga zinatuchanganya changanya, lakini wote tunatakiwa tu na upendo. Haya, unapoelezea kitu chako basi eleza, tufundishe na sisi watu wa imani nyingine. Uwe Mkristo, tufundishe watu wa imani nyingine tuelewe. Uwe Muislamu, tufundishe watu wa imani nyingine tuelewe pia. Njoo na maandiko, tupe knowledge, tusiwe na chuki. Chuki hazina faida, hazina maana.
Umeongea neno la hekima zuri sana.
Yeah.
Umeongea neno la hekima zuri sana. That's why mimi naweza nikasema hawa kina Sheikh Habibu Othman Mazinge, wakina Dr. Sule, wako wakina Shafi, wako wengi ambao nimeongea nao. Na hakuna chuki, kwa sababu vinavyotakiwa kukinzana ni vitabu, sio sisi.
Yeah.
Yaani kitabu kiseme. Ndio maana hata sasa nataka kutoa namba ya simu. Nataka kutoa namba ya simu kwamba inawezekana ni Muislamu pia anataka kujifunza kitu, au kama ni Muislamu na mapenzi mema unataka kujua jambo, au unataka kuombewa, au unataka tu kujua bwana hiki kitu ulichokisema uhalisia wake ukoje, unahitaji content au unahitaji kupata evidence ili baadaye ukaulize mashehe zaidi.
Yeah.
Unaweza ukanipigia simu kwa namba zifuatazo. Ni 0763, na hasa hii ni ya WhatsApp.
Okay.
0763 71 83 78, 0763 71 83 78. Kwa kunipigia nipigie kwenye Tigo ya 0653 02 53 05, 0653 02 53 05. Au waweza tembelea ukurasa wangu wa Instagram ya ambao unaandikwa minister, andika minister, neno la kizungu minister underscore ev underscore Meshak Salum, minister underscore ev underscore Meshak Salum.
Yeah, sawa. Okay.
Utanipata hapo, unaweza kunifollow Instagram, na kama una swali lolote lile nifate DM au nipigie simu au kwa jambo, kwa namna yote ile mimi nitakusaidia. By the way, ninawapenda Waislamu. Mimi na ndugu zangu Waislamu wako wengi sana, ndugu zangu kabisa, na siwachukii, labda nichukie mimi simchukii.
Yeah.
Kwa hiyo ndugu, usijali, usiogope wala usifikiri haya yote kwa sababu tunatoa elimu ili watu wajifunze, lakini watu wajue kwamba dunia ikoje.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Na pia mimi na sijui iko vipi, lakini mimi nafanya hizi testimony, mikasa, shuhuda.
Yeah.
Shuhuda hizi sio kwa ajili ya dini fulani, ni wote.
Yeah.
Lakini niseme labda napata bahati ya kukutana na watu wengi wa imani ya Kikristo, Wakristo wengi ndio napata kukutana nao sana, wanatoa hizi testimony, shuhuda.
Wajifunze.
Waislamu sipati sana hiyo. Kwa hiyo kama mpo mjooni pia, umeelewa? Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kuona wewe kila siku tu labda wewe Wakristo, wewe Mkristo, wewe unabagua sijui nini.
Una Wakristo tu. Yeah.
Waga haiko hivyo. Sisi tunapenda mastori, mikasa, vitu fulani hivi vigumu, mastori hayo, majini, mauchawi ya kutisha. Haina maana tunataka tuwe wachawi, ila tunataka tujifunze. Huko kuna elimu nyingine ya uwanda wa giza ambao mwisho wa hiyo elimu inatupelekea tumkaribie Mungu.
Yes, that's all.
Umeelewa? Kwa hiyo tunataka tukutane na watu wa aina yote. Kwa kama wewe unajua ni Muislamu au kama kuna mtu unamfahamu ni Muislamu, awe shehe awe mtu tu wa kawaida, lakini ana mamikasa fulani, ana mastori fulani hivi, ana shuhuda fulani hivi, nikutanishe naye, nisaidie nikutane naye. Namba yangu ni 06 72 92 30 92, 06 72 92 30 92. Umeomba vitabu, kuna jambo ulikuwa unataka uongee?
Hapana, ila wakati unafafanua kuhusu mtu anayepinga awe na elimu, nilisogeza vitabu hapa ili watu waone kwamba haya niliyoyaongea, yale niliyokuwa nayafanya, mengi yanatokea kwenye vitabu ambayo sasa huko mwanzo tumeshayafafanua.
Okay.
So hatutaendelea tena kufafanua. Labda tu nielezee tu kama watu watakuwa wanahitaji vile vitabu ambavyo nimeviandaa mimi, tofauti na hivi. Nimeviandaa mimi kwa ajili ya kuwasaidia watu kumjua Mungu, lakini wajue vifungo.
Okay.
Maana unasoma kitabu kinakuelezea hapa kuna kifungo hiki na hiki, kuna shida hii na hii, lakini pia kitabu hicho hicho kinakuonyesha jinsi ya kuomba ili kutoka kwenye hicho kifungo.
Yeah. Okay.
Maana yake kwa lugha nyingine nimeamua kutengeneza msaada ili mtu yeyote mahali popote anaweza akatumia hicho kitabu kumwombea mtu mwingine. Sio lazima unipigie mimi simu kishapata kitabu, labda uombe ushindwe, uone kabisa haya mambo ni magumu, labda nimtafute mtu wa imani. Unaweza kunitafuta kwa mawasiliano hayo, au ukaenda kwa mchungaji wako aliye karibu na yeye na wewe na akakusaidia zaidi. Na ni vizuri tu kamweka wazi kwamba nimesoma kitabu hiki, nimegundua nina tatizo hili na hili, mchungaji, ninaomba unisaidie kuniombea ili nitoke kwenye vifungo hivi. Na ndivyo inavyotakiwa, na basi Mungu anakuwa ametusaidia.
Na hiyo kwa mtu wa imani yoyote, hata Muislamu pia anaweza kaona pia.
Hata Muislamu
Yeah, kwa sababu linapokuja swala la imani na mateso, wewe tafuta sehemu ya kupona.
ni kweli.
Uwe tu sehemu ya kupona, lakini uwe sehemu sahihi.
Yes.
Yaani isikuingize katika ufalme wa giza.
Yeah.
Iwe tu sehemu sahihi, kama unahisi unaweza ukapona wa imani yoyote ile. Nenda kwenye hiyo, kwenye yeah.
Na mimi niwakaribishe tu Waislamu, wako wengi nao waombea, na wengi of course wanakuwa hawapendi wazungumziwe, na sisi watumishi wa Mungu ni wasiri. Lazima uwe una uwezo wa kutunza siri, ili kwa sababu unaohudumia ni watu tofauti. Usije akapona kesho kamtestify mahali. Kuna mtu mmoja tulikuwa tunamwombea mama yake alikuwa amepotea. Nilikuwa mimi na rafiki yangu mchungaji mmoja. Tukamwombea mama yake akarudi, lakini akasema sisi ni Waislamu kabisa. Na haitakuwa nzuri kama mahali popote pale tukasikia umesema hata ni kweli Mungu amefanya, lakini tunatamani tubaki huku self. Japo baadaye amekuwa mwanafunzi mzuri akijifunza mambo ya Mungu kupitia mimi na huyo rafiki yangu.
Okay.
Lakini ni hivyo, wala hatuzuii. Kwa hiyo hata ndugu zangu Waislamu na rafiki zangu, karibuni. Na vile vitabu nafikiri tumeshavitaja, si ndio?
Yeah.
Ya kitabu cha Nyota tulitaja, dalili 15 za mtu aliyefungwa na mapepo na mashetani tulitaja, silaha 5 ambazo wachawi hutumia kumfunga mtu tulitaja. Okay. Kwa hiyo kama nilivyoeleza, wale wakina mama, kwa wale wanaokumbuka, tulikuwa tunaelezea kina mama wale ambao nilikuwa nimewakasirikia, waliokuwa majirani wa rafiki zangu, wapangaji wenzake.
Yeah. Okay.
Usiku huo nilipanga kabisa kwamba usiku huu lazima nitawatenda ubaya, lakini kama nilivyoeleza kwamba niliwaza wale wawili ambao ni wapangaji wenza wa rafiki yangu, wale ndio nitakaoanza nao kwa sababu walikuwa wameulizia uchawi.
Mhm.
Na unajua moja ya maneno ambayo nilitamka pale, nilijibu maneno fulani.
Mm.
Nilisema maneno haya ninaomba nisiyapitishe. Yaani sikuyasema jana, naomba nisiyapitishe haya maneno.
Mm.
Niliambia kwa kuwa umeulizia uchawi utauona, na kwa sababu umesema sisi ni imani ya mashetani, basi okay.
Mm.
Na huo usiku wa kwanza nilikuwa nimekusudia kabisa kwamba ninataka hawa wamesema kwamba sisi imani yetu ya kichawi na sisi wachawi Mungu na tunamwabudu shetani, basi nitawafundisha adabu ili wajue huo uchawi wanaoulizia. Na kama nilivyoeleza, kilichonitia hasira na kisirani ilikuwa ni ile kuisema dini vibaya na kuisema dini vibaya. Na labda kwa kusema hivi niwasaidie vijana wengi sana. Watu wanaweza wakawa wanasema huyu kijana alikuwa tu na mambo ya falaki na nini, lakini nikwambie mimi nilikuwa niko tayari kwa chochote kwa ajili ya dini yangu, kama vile ambavyo unanitazama Muislam sasa hivi, ambaye najua sasa hivi nawe pia uko tayari kufanya lolote kwa ajili ya dini yako. Unajua mimi nilikuwa niko tayari na kuna kitu nilikuwa na itikadi. Nilikuwa ninaamini kwamba kufa kwa ajili ya dini yangu kwa wakati ule au kumwondoa mtu hai kwa ajili ya imani ni kwenda peponi. Lakini nafikiri ilikuwa ni fikra ambayo haikuwa sahihi, kwa sababu jambo la kwanza, imani haipiganiwi kwa kuondoa imani uhai wa mtu mwingine. Na jambo la pili, imani kuua mtu mwingine hakufanyi uione pepo, kwa sababu Mungu hategemei kupiganiwa kiasi cha kuua mtu mwingine ili uje uione pepo. Bali Mungu anachotaka sisi tuitangaze itikadi, tutangaze imani yake, tuwaambie watu kwa habari ya imani. Na baada ya hapo huyu mtu tena Qur'ani inasema imma shakiran wa imma kafura, ama ushukuru ama ukufuru. Unaambiwa kwa habari ya imani kwamba sasa usikilize, kama utaikubali ushukuru, na kama utakataa ukikufuru sawa.
Mm. Mm.
Na nilinukuu pale mwanzo kwamba Mungu haikalifishi nafsi ya mtu kwa habari ya mambo ya imani isipokuwa ni kwa kupenda kwake.
Okay.
Kwa hiyo wale vijana ambao wanakuwa na jazba na imani kiasi cha kutaka kutoa uhai wa mtu kwa sababu ya imani ni kujidanganya, kwa sababu hakuna hukumu ya Mungu iliyowekwa kwenye mikono ya wanadamu kwamba wewe toa uhai wa mtu mwingine ili uje uione pepo.
Mm.
Na ukiona uko kwenye mtazamo wa imani ya namna hiyo, ujue ndugu yangu, basi unaenda jahannam, fi nari jahannam khalidina fiha abadan. Kwa hiyo ujue ni moja kwa moja umekwenda. Sasa kwa sababu hiyo mimi nilikuwa niko katika mlengo wa kutetea dini.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu mtazamo wangu ulikuwa uko kwenye kuitetea imani, kwamba niko radhi kuilinda imani kwa namna yoyote ile.
Okay.
Usiku ulipofika wa hiyo siku, nilivaa joho langu. Joho hilo lilikuwa ni joho ambalo lilikuwa wakfu kwa ajili ya kazi maalum. Nilikuwa nalivaa mara chache sana.
Mhm.
Ni joho ambalo lilikuwa lina majina ya Mwenyezi Mungu nilokuwa namwamini zamani. Na sasa nikalivaa joho langu hilo usiku, nikaondoka na kipando, nikaondoka mpaka kwenye nyumba za hao wamama wawili wapangaji wa yule rafiki yangu. Nilipofika kwenye mji wao, sasa bahati mbaya sana ni kwamba katika wale wamama wawili mmoja alikuwa amechafuka mtaani.
Mm.
Nafikiri kwenye maelezo yangu ya awali huku nyuma nilieleza kwamba mchawi anaweza kumwangisha mtu mwingine.
Yeah.
Yaani akatumia sura yako akaenda kumwangisha mtu. Katika wale wamama wawili, wale wamama walikuwa ni Wakristo, usisahau hilo. Wale wamama walikuwa ni Wakristo, narudia tena usisahau hilo. Lakini kuna mtu anakuwa Mkristo jina na kuna mtu anakuwa Mkristo mwenye imani kabisa thabiti. Mkristo mwenye imani thabiti hawezi kuchezewa na wachawi hata kidogo. Sasa bahati mbaya, kati ya wale wamama wawili, mmoja mme wake alikuwa na skendo ya uchawi mtaani. Maana yake watu walikuwa wanamuona anawatokea ndotoni, anawakandamiza, anawakimbiza, anaonekana anawaingia watu. Sasa hiyo habari ilikuwa imeenea kwa majirani hapo, na huyu mama mme wake alikuwa kimsingi amechafuka kwa sifa hizo za ubaya. Kwa hiyo mimi nilienda nikawachukua nikawapeleka kwa Wahanza. Kwa Wahanza kule Burundi. Unavuka kibande ng'ambo ya mto Malagarasi kwenye uchifu wa Wahanza. Nikawapeleka hawa kina mama, na nilivyowapeleka, na kwa kanuni ni kwamba unapokwenda kuwafanyisha kazi au kuwauza kwa kazi ya mara moja ya usiku, huwa unatakiwa kuongea na yule chifu wa huo chifu wa uchawi.
Uh-huh. Yeah.
Yule mnakubaliana bei, mnafanya negotiation kwamba Anakuuliza unataka shilingi ngapi? Na bei ukishataja, wao wanakuambia sawa, tuna kazi, wanawachukua kwa ajili ya kuwafanyisha kazi wao. Wakishamaliza kuwafanyisha kazi, kuna muda mnakubaliana wewe kwenda kuwachukua watu wako. Kwa hiyo unaenda kuwachukua watu wako, wao wanakukabidhi watu wako wakiwa salama kama ulivyowapeleka.
Okay.
Lakini wameshafanyishwa kazi, wameshachokeshwa. Sasa mimi nilivyowapeleka ilikuwa tofauti. Mimi nilikutana na chief wa Uhanza na nikamwambia nina watu hawa nimewaleta kwa kazi. Of course huyo mzee nilikuwa nampelekea tu watu, ilikuwa si mara moja. Sasa akasema sawa, kwa leo itakuwa bei gani? Kwa sababu watu wa uchifu wangu wana kazi nyingi, itakuwa bei gani? Nikamwambia wewe sema. Akaniambia bei, mimi nikapunguza.
Mhm.
Yaani mfano wewe ulete kuku kuniuzia, alafu nikuulize bei.
Yeah. Ah, okay.
I mean, nikuulize bei, wewe unipe uhuru wa mimi kusema. Mimi nikakwambia bwana, huyu kuku mimi nitakupa 30,000.
Yeah.
Wewe ukasema hapana, nipe tu 20,000 yatosha. Unaweza ukaona ni kwa nini nilipunguza bei. Kupunguza bei ilikuwa ni kwa sababu ya jealousy. Lengo langu mimi sio fedha.
Yeah.
Lengo langu ilikuwa ni kuwatesa kwa kuwa wametukana dini yangu.
Yeah.
Na of course nilikuwa ninaamini ni kutukana, lakini wakati mwingine ukweli unaweza kuonekana tusi.
Mhm.
Sasa niliona kana kwamba wamekashifu dini yangu, na niliona kwamba wamemdhihaki Mungu wangu, na niliona wamedhihaki imani kwa ujumla, na mimi pia wamenidhalilisha. Kwa hiyo nilikuwa na jealousy. Sehemu pekee ya kureplace maumivu ilikuwa ni kuwapeleka wateseke, wafanye kazi ngumu ya mateso, hapo roho yangu inakuwa imeridhika. Sasa yule mzee akaniashangaa, wewe hasa leo umekuwaje? Mbona umenishushia bei? Nikamwambia hiyo ndio hela nataka kwa watu hawa. Na nikamwambia ama kwa hakika wewe unatakiwa kubaki na hawa watu ili wafanye kazi ya uchifu wako, wafanye zile kazi ngumu. Lakini mimi leo nitawasimamia mwenyewe, usiwasumbue watu wako.
Yeah.
Nitawasimamia mwenyewe, nyinyi mnielekeze tu wanatakiwa kufanya kazi gani, kazi gani, kazi gani. Nitawachapia dawa mwenyewe ili wafanye kazi kwa uwezo mara mbili mpaka mara tatu ya uwezo wao. Lakini nitawaongoza mwenyewe na nitaondoka nao mwenyewe. Basi yule mzee hakuwa na shida. Ile kazi of course tukaanza ile kazi. Wakaingia kazini, kaanza chapia dawa, wakaanza kufanya usafi kwenye nyumba za, kwa sababu lazima kazi ya kwanza iwe ni ya usafi.
Okay.
Kazi ya kwanza inakuwa ni ya usafi, fanya usafi kwenye nyumba za watu wa chama kile, wa kilinge kile.
Yeah.
Baada ya hapo wakaingia mashambani, wakapiga kazi mashambani. Walitoka mashambani ikawa kazi ya kuchota maji, wakachota maji. Baada ya hapo sasa baada ya kukamilisha kazi za wanakilinge za uchifu ambazo tulikuwa tumekubaliana, na kazi zingine nikatoa kama extra, kwa maana walikuwa wanapiga kazi wale wa mama. Kuna mtu inawezekana ulifanyishwa kazi na umeamka asubuhi unasikia viungo vinauma, mwili unauma, unasema au nililala vibaya. Unajua kuna mambo yanakupata si kwamba ulilala vibaya.
Yeah.
Issue ni kwamba ulifanyishwa kazi usiku. Issue tu ni ulifanyishwa kazi usiku. Basi walivyotimiza ile kazi mzee, kwa sababu kazi ya mwisho of course ilikuwa ni kazi ya kulima.
Kaza mwisho.
Ilikuwa ni kazi ya kulima. Yule mzee uchifu akaniambia, bwana, sheria wapelekwe mtoni hao.
Mm.
Lazima wapelekwe mtoni wakanawe.
Aha.
Na maana huwezi kuondoa kwenye tayari wako connected na ule uchifu. Kwa sababu wamefanya kazi ile. Kwa wanapotoka pale ni lazima masharti ya wanakilinge yatimizwe.
Mm.
Sasa mimi nikakataa, nikasema kama kuna adhabu itakuwa juu yangu. Hawa hawanawi leo. Hawanawi kwa sababu nilieleza wanaruhusiwa kunawa ila hawaruhusiwi kupaka mafuta.
Yeah.
Kwa hiyo hawatanawa leo. Hakuna mtu ataingia wanawe. Ninawarudisha hivi hivi. Hivi hivi ninawarudisha. Basi akasema bwana, maadamu umeamua kubeba adhabu, kama kutakuwa na tatizo lolote liwe juu yako kweli. Basi wakaniapisha, mimi nikaondoka na watu wangu. Nilivyoondoka na watu wangu nikawarudisha usiku. Of course ilikuwa ni majira yanasogea alfajiri usiku huo. Ilikuwa inasogea alfajiri. Ile majira ya salatul fajiri mimi nikaenda msikitini kama kawaida yangu. Ukumbuke siku iliyopita nilikuwa sijakutana na rafiki yangu. Kwa tukakutana na yule rafiki yangu pale msikitini haya majira ya salatul fajiri.
Yeah.
Tumeongea, basi nikamwambia angalau nikusindikize nyumbani kwako. Tukawa tunaenda nyumbani kwake. Mimi najua nilichokifanya kwa wapangaji wenzie.
Mhm.
Kwa tukaenda nyumbani kwake, tunaenda tunaongea baada ya swala.
Tukawa tunaongea mambo mengine tu, tumefika tukakuta ugomvi mzito.
Mm. Mm.
Ugomvi mzito.
Mhm.
Yule mama nilomrudisha akashtuka, akakuta shuka imechafuka wakati anatoka kwenye kitanda na miguu yake imejaa vumbi, yani vumbi limejaa kwenye miguu, na sasa amechoka, viungo vinamuuma.
Mm. Mhm. Mhm. Okay. Mm. Mm.
Kazi alopiga usiku sio mchezo.
Mhm.
Ikabidi amwamshe mme wake, mme wangu amka.
Yeah. Mhm.
Mume hajui chochote,
Hajui kinachoendelea.
hajui kinachoendelea.
Eh.
Akaamka.
Mm.
Alivyoamka akamwambia, mme wangu, mara zote nimesikia ukiloga wengine, ukisumbua wengine.
Yeah. Mm.
Nimekuwa naambiwa na majirani, mara wanasema wamekuota unawachezea ndotoni.
Mm.
Umechezea majirani, sasa umeona umemaliza watu wa nje, umeona urudi kwangu mimi.
Yeah.
Hii ndio zawadi ya kunipa?
Mhm.
Ndio wema huu?
Mhm.
Ndio zawadi ya kunipa mimi?
Mhm.
Basi mume wake akareact. Sasa mimi nikufanyie hivi? Kwanza mimi na uchawi tu, nimeanza lini huo uchawi wenyewe?
Mm.
Mbona uchawi wenyewe siujui?
Yeah.
Ukawa ugomvi. Kwa wakati tunaingia sisi, ndio huo ugomvi tunaokuta umepamba moto.
Mhm.
Yule maalim rafiki yangu yule akaingia kwenda kugombeleza huo ugomvi.
Mm.
Na mimi nikaingia kati na kanzu yangu.
Mhm. Mhm.
Nikaanza kusihi maneno ya busara, lakini najua nilichokitenda.
Okay.
Nikaanza kusihi, jamani, sio vizuri kugombana, ni vizuri kwanza kuwaibishana huku.
Mm.
Wewe unaweza kumwambia mume wako ni mchawi na mtetea mume pale.
Mm.
Ni vizuri hata kama yangekuwa ya kweli hayo, mngekaa mkaona namna ya kuyamaliza. Yule ustadhi rafiki yangu anasema ni kweli mnadhalilishana hapo, unamdhalilisha huyu ni mume wako, si mtarudi kuishi pamoja, lakini tayari huku nje umeshamdhalilisha.
Mm.
Yule mama akasema mimi siwezi kukaa na huyu, siwezi kukaa na huyu baba.
Mm.
Siwezi kukaa naye. Siwezi kukaa naye. Akaondoka.
Kwenye ile familia.
Aliondoka nyumbani kwake, yani akasema narudi nyumbani kwetu, kafungasha vya kwake nyumbani.
Mm. Okay.
Na mimi nikasema yes, kama unaenda kwenu, hii ndo nilikuwa naitaka.
Mm.
Hii ndo nilikuwa naitaka. Sasa kumbuka kesi kwenye nyumba moja zikawa kesi hizi.
Mbili.
Yule mwingine si ugomvi, yule mwingine si ameamka, naye amejikuta na vumbi vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake huyu baba watu wawili, yani sasa ikaonekana ni kweli amewatoa watu wawili kwenye nyumba moja, akaenda kuwawangisha, kitu ambacho hakikuwa sahihi.
Ah, okay. Mm. Okay.
Yani mwangishaji, mchezaji nilikuwa pale pale. Mimi ninawaangalia na ninajifanya na shauri, lakini mimi ndio mbaya mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo yule mama alivyochukua hatua ya kuondoka kwenda nyumbani kwao, mimi nikamfuatilia na nikakatisha maisha yake.
Mhm. Mhm.
Nilimuua.
Ulimuuaje?
Nilimwekea ugonjwa.
Ugonjwa upi na uliuwekaje?
Aha. Of course
Mm.
nilieleza hapa kwamba kuna ukimwi wa kutengeneza.
Mm. Mhm.
Kama unavyojua kuna ukimwi wa kutengeneza, lakini kuna TB ya kutengeneza. Na kama unavyojua TB ya kutengeneza, yako magonjwa mengi ya kutengeneza.
Mm.
Nilieleza kwenye vipindi vilivyopita.
Mm. Nakumbuka.
Huyu mama nilimtengenezea ugonjwa wa pumu. Na of course niseme hivi kwa sababu kuna watu wana magonjwa mengi na wamekuwa wanaenda hospital na hawapati majibu.
Mm.
Yule mama nilimchukua baada ya kumtengenezea ugonjwa, na usiku alishindwa kupumua.
Mm.
Alishindwa kupumua, lakini ile pumu haikuwa pumu haswa, haikuwa pumu kama watu wanavyofahamu pumu ya kawaida.
Mm.
Haikuwa pumu ya kawaida. Maana yake nilituma mashetani, niliwapa kafara, na of course nimekuwa nalielezea hili tukio kwa kifupi kwenye maeneo mengine ninayo testify.
Mm. Mm.
Kwa kuwa Bwana Davista ameniuliza kwa kina, wacha niliweke wazi hili tukio lilikuwaje. Na uzuri sijataja jina la huyo mtu, kwa hiyo najua haitatengeneza
Yeah. Kitu yote mbaya.
hiyo chuki yote mbaya.
Mm.
Nilitoa kafara ya mbuzi kwa sababu alivyokwenda kwao nikajua okay, hapa nimeshapata na nimepata mtu, kwa sababu tayari unajua ile ni biashara lakini pia ni kafara.
Mhm. Mm.
Naweza nikaamua kumtoa kafara, naweza kuamua kumfanyia biashara, lakini mimi nilifanya biashara, sikumfanya kafara.
Okay.
Kwa hiyo nilitoa kafara ya damu ya mbuzi nikawapa mashetani.
Mhm.
Kaambia kamwingieni muwe pumu, ashindwe kupumua vizuri.
Mm.
Kwa hiyo na kweli alipata huo ugonjwa ghafla, na usiku akawa anashindwa kupumua.
Yeah.
Shindwa kupumua, shindwa kupumua. Wakati anashindwa kupumua, mimi niko kwenye ofisi yangu, wala usiku huo sikuwa nimelala.
Yeah.
Nilikuwa najua leo siku na mgeni nampata, leo siku na kiumbe nachukua, kwa nilikuwa ofisini kwangu.
Okay. Mhm.
Na yule nikamchukua, na watu wa familia walienda kuzika kitu kingine.
Mm. Baada ya alikuja ofisini?
Au unamchukuaje yani?
Okay. Kumbuka nimemtuma huyu shetani, nimesema nilimpa kafara. Hiyo kazi niliifanya siku 2 kabla, lakini siku 3 mbele huyu mama alifariki.
Mhm.
Hiyo siku anayofariki ndio siku ambayo mimi nimemchukua.
Mm.
Maana yake nilimvuta pale ofisini kwangu, yule shetani nilomtuma aende kufanya ile kazi, ndio shetani anayemleta, kwa sababu ndiye anayebaki pale kwa sura ya yule mwanamke.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo yule shetani ndiye aliyemleta kwenye ofisi yangu.
Mhm. Mm.
Kamleta kwenye ofisi yangu, na baada ya hapo mimi nikampeleka. Tulikuwa tuna zoo pale Burega, tulikuwa tuna mahali pa kuhifadhi watu ambao tunawachukua pale Burega.
Mm. Mhm.
Na nimesema miaka hiyo kulikuwa hakuna makazi ya watu wengi.
Mm.
Miaka hiyo pale Burega kulikuwa na mchawi mzee mmoja alikuwa ni maarufu sana.
Mm.
Alikuwa ni Concord. Leo amebaki wajukuu sijui vitukuu.
Okay.
Alikuwa anaitwa Mzee Fikirini.
Fikirini.
Mzee Fikirini.
Ah, fikirini.
Yeah.
Okay, sawa.
Alikuwa Burega pale. Kwa hiyo hiyo eneo ndo tulikuwa sisi tunahifadhi.
Mhm.
Ilikuwa ni kama sehemu yetu ya kuhifadhi watu ambao tunawachukua.
Mhm. Mmewachukua.
Kwa hiyo huyo mama nikamchukua kwa namna hiyo.
Mm. Mhm.
So kuna watu wengi waligombana na wachawi.
But ulimchukua ukamuua au ukamchukua vipi?
Aha, nilimchukua nilimpeleka kwenye zoo baada ya sikumua.
Mm.
Nilimpeleka kwenye hiyo zoo, lakini baadaye nilimuuza.
Ulimuuza. Ulimuuzia wapi?
Nilimuuza Burundi huko huko.
Burundi.
Kule kule alikwenda kufanya kazi ndiko nilikomuuza.
Mm.
Yeah.
Kwenye hiyo zoo ina maana ndio ulikuwa mnafuga watu misukule baada ya kuwa mmechukua.
Tulikuwa tunafuga watu. Yeah.
Ni zoo ya ni nyumba au inakuwa
Kuna okay, ile haikuwa nyumba, ni poli. Kumbuka kule kulikuwa ni mahali ambako hakuna makazi.
da, okay.
Ni poli.
Ehe.
Lakini tulikuwa sisi tunatengeneza hiyo poli tunayotengeneza, tunatengeneza kwa sisi tulikuwa tunaita nyumba, ila uhalisia sio nyumba yenye jengo kama hivi.
Eh. Mm. Mm.
Sio nyumba ya jengo ambayo kama we mtazamaji unajua nyumba yako unayokaa, hapana.
Mm.
Ni nyumba lakini kuna dawa tunanyunyiza. Ni mahali ambako tunaweka wakfu. Kuna mashetani wanalinda.
Mm.
Hakuna mtu anaweza, hata mtu akipita hawezi kujua kwamba kuna kitu kinaendelea.
Mm.
Lakini hapo ni mahali ambako tunakuwa tumepaweka, kuna watu wetu wako hapo, na sisi kila siku tunajua nini kinaendelea pale.
Mm.
Kuna mashetani, lakini kuna wachawi wa zamu ambao wanakuwa wanahudumia.
Okay.
Na of course, labda niseme hili.
Mm.
Kuna waganga wanafanya hizo mambo. Kuna wachawi wengine wanachukua watu wanaweka kwenye nyumba zao. Wako wachawi wanaweka watu kwenye dari. Yaani wale ile misukule inahifadhiwa dalili.
Okay.
Kuna wachawi wengine wanahifadhi misukule chini ya kitanda.
Mm.
Kwa maana mahali pao pa kulala ni chini ya nini?
Kitanda.
Ya kitanda.
Wanaingiaje? Kitanda tunajua ni kidogo.
Unasemea vitanda vya sasa hivi ambavyo vitanda vimefunika mpaka chini.
Mm. Yeah.
Mimi nazungumzia vitanda ambavyo of course mpaka sasa hivi kuna vitanda ambavyo havifuniki mpaka chini.
Mm.
Kwani hakuna vitanda ambavyo mtu anaingia mpaka chini analala?
Vipo?
Ndio hivyo ninavyomaanisha.
Ah, okay, sawa.
Simaanishi kitanda ambacho kimefunika mpaka chini.
Mm.
Hivi vitanda vya show ni vitanda vya vijana vya kisasa.
Mm.
Ila wazee wenyewe hao nawasemea makonkodi, kaangalia vitanda vyao vikoje.
Vya kamba wengine, vya chuma.
Wengine vya kamba, wengine vya chuma, na wengine ni vya mbao, lakini chini vina space, wewe na mwili wako unaweza kuzama chini ukaingia.
Yeah.
Kwa hiyo wanaingia chini wanalala kifudifudi, ila muda wa kazi wanatolewa.
Mama ulimuuza bei gani huyo dada?
Kwa wakati ule nilimuuza 50,000.
50,000.
Ya, kwa wakati ule ilikuwa ni fedha nyingi. Kwa sababu kumbuka kwa nini unamuuza 50,000?
Ah. Mm.
Kwa sababu akienda kule anafanya kazi miaka yake yote.
Okay.
Sitamhitaji tena.
Mm.
Nilimuuza 50,000.
50,000.
Yeah.
Sasa hivi yuko wapi?
Ukiniuliza sasa hivi yuko wapi, unaniuliza swali gumu kidogo.
Mm.
Sasa najua yuko kule nilikomuuza. Sasa ukiniambia anaendeleaje au yuko hai au amekufa, majibu haya kwa sasa hivi sina kwa sababu zifuatazo.
Mm. Mm.
Unapookoka, nimeokoka miaka zaidi miaka kama 12 sasa imepita.
Mm.
Kwa lugha nyingine labda nianzie hapa. Unapomuuza mtu sio mali yako tena.
Mm. Okay.
Sio mali yako tena. Kama labda asumbue.
Mm.
Akisumbua kule yule ulomuuzia ndo atakupigia simu au atakutafuta, atafunga safari mpaka kwako Davista.
Mm.
Hata kama uko kijijini ndani, maana yule uliompeleka kule akiwa anasumbua hawezi kumfanyisha kazi yoyote.
Mm.
Na of course kuna watu tulikuwa tunachukua walikuwa wanatusumbua.
Yeah.
Na walikuwa wanatusumbua inategemeana, labda ndugu zao huko wanafanya vitu mbalimbali.
Mm.
Labda ndugu kule yuko anahangaika anafanya maombi, yale maombi yanakuja anafanya, huyu mtu anakuwa sio mtu wa kutumika na ni mkorofi kweli kweli.
Mm.
Nina ndoto ili kufikia.
Sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia. Juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.